Hebu njoo mara moja hapa. Kuja, kuja, kuja. Nimekuwa unapita hapo nachelewa. Kwa hiyo nikaamua tu leo kwa sababu mimi ni manager mpya, nataka nikupe taarifa vizuri. Kuna taratibu mpya na kanuni za kufuatwa. Kazi za kufanya kienyeji yenyeji sasa hivi tunafanyeje? Tunaachana nazo.
Naona umepata kawazfa. Mabongo bana, ukishapata kawazfa unadunda, yani unajidai.
Alafu tena usiongee sana. Naweza nikakuandikisha barua bwana.
Hivi una siku ngapi hapa kazini?
Ah, siku mbili tu. Siku mbili tu nimeingia, lakini mambo yashaanza kunyooka yani. Chenga chenga zile kona kona sasa hivi hakuna. Watu wanachelewa kuingia kazini na wahi kutoka kazini, sasa hivi hizo hazipo hizo.
Nilipewa taarifa kwamba kuna mgeni anakuja kuripoti, mfanyakazi mpya. Kumbe ndo wewe. Wewe ndo Isaya, eh? Nilikuwa naona barua zako zinaletwa nizisaini saini hapo eh.
Ah, ndo mimi ya.
Naona una moto sana.
Ah, hamna, ni kawaida tu. Ni ufanisi wa kazi ni wa muhimu sana.
Hivi wewe ni fresh from school au una experience kidogo?
Ah, nina experience. Nimetoka fresh from school lakini na experience yani, field, nimepiga sana field yani.
Ah, vijana nyinyi wa fresh from school nyie mnasumbua sana nyinyi.
Hamna, hamna.
Mnasumbua sana. Yaani ndo umeshafika siku ya pili ushaanza na utaratibu mpya. Au kuna kikao mlikaa labda cha kupitisha hizi taratibu mpya?
Hmm?
Maana mimi kama mkuu wa kitengo sijataarifiwa.
Mkuu wa kitengo?
Hebu naomba hizi bahasha zako.
Ah, sijamaliza kujaza bado.
Ah, wewe usijali kijana, naomba bahasha, wewe usijali. Sawa, utajaza tu. Wewe ndo Isa. Email yako ndo hii eh?
Eh, ndo hii hapa na namba ya simu hii hapa pembeni.
Sawa sawa, naiona.
Ya.
Sasa kijana, nenda nyumbani, sitakuita, tutakupigia simu, tutakuita, utakuja. Sawa eh?
Amshanipigia, nimekuja kazini.
Usijali, mimi ndo mkuu wa kitengo, kwa unaenda, tutakupigia simu, utakuja. Sawa. Wewe usijali, usiwe na hofu kijana.